Unaposikia sio ya kukosa, basi ndo hii hapa. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Leo ndo ile tarehe 9 ambayo tunaenda kuweka historia sote kwa pamoja. Usiplani kukosa humu ndani, kwa kuwa humu ndani kuna mambo mengi sana ambayo hujayajua kiundani ndani. Ndoa itafanyika hapa kati, au sio? Au tunaweza tukasema pare ya ndoa itafanyika humu ndani. Lakini pia make sure umesubscribe, lakini usisahau ku turn on notification, kwa kuwa matukio yote utayapata hapa hapa Alobo Vibes TV, au sio? Kuwa muhimu na Alobo Vibe TV, ukae kama mjanja, ukae kama mtu na TV yako, au unaweza kuweka bando lako nini, ukajiunga vifurushi vya kutosha kwa kupata kila kitakacho happen humu ndani kupitia Alobo Vibe TV. Tuingie zetu ndani tuone mazingira yakoje. Maandalizi ndo yameanza asubuhi mapema sana, au sio? Tuishi zetu humu ndani eh? Hapa ndipo litafanyika jambo, au sio? Kaka mtu na Alobo Vibe TV, waambie watu na bebe zao, au sio? Hii ni Alobo Vibe TV na tukipanga jambo huaga tunafanya kweli. Mazingira ndo kama unavyopata kuona nini, vijana wanapambana, wanazingatia mazingira nini, pawe safi. Ukiwa nje upo nyumbani, lakini ukiingia ndani upo sehemu nyingine. Tunasema hii inaanza saa 1 night mpaka baadaye sana. Ukisikia baadaye sana ni mpaka majogoo, au sio? Mazingira ndo kama unavyopata kuona nini. Mimi nakusii tu make sure umesubscribe Alobo Vibe TV kwa kupata kila kitakachoendelea hapa siku ya leo. Okay? Unaweza ka drop comment yako pia kuhusiana na ndoa ya ndugu yetu ambaye ni Nyago na Dogo Zuu. Lakini ukiachilia mbali hilo, Nyago aliandaa jambo lake la Mwanafizi. Baada ya Mwanafizi leo ameleta ndoa, lakini ukiachilia ndoa amekuambia kwenye ndoa yake amezawadiwa EP, au sio? Amezawadiwa EP na Kirui. Yeza, tunaishi zetu. Hii ni Alobo Vibe TV. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Behind the camera amesimama msanuaji, lakini pia mkono wake wa kulia akiwa amesimama cha upole. Baada ya hapa tuna mazetu site, tunaingia upande mwingine, na kutoka upande huo tunakuja kumalizia hapa. Tukija hapa ni night paka majogoo, lakini nitapiga story na watu ambao wapo kwenye vipengele vya upambaji, au sio? Tujue wameokota shingapi, okoto lao limedondokea bei gani kuandaa mazingira kama haya. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Tusimame na in charge. Vijana wapo wengi sana ambao unawaona hapa, lakini yupo msimamizi ambaye yupo nao vijana hawa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje mamangu?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa kuyabadilisha mazingira, maana nilivyoyaacha jana nilivyoyakuta ni vitu viwili tofauti, na hapa mambo hayajaisha bado. Nikupe hongera kwa hiyo.
Asante sana.
Okay, labda tuongelee masuala ya pesa. Hapa imegharamiwa shilingi ngapi ili uje ufanye kazi?
Ni pesa nyingi tu kwa sababu unajua ni kazi na mimi ni timu kubwa.
Alright. Alright.
Sio tu kama ni hii kwangu mimi ni kazi, ni kama kampuni niseme. Yaani pesa tu ya kutosha kwa sababu na vijana wengi nafanya kazi kubwa kama kampuni tu. Kwa hiyo ni pesa ndefu.
Na kwa wale ambao wamepanga kutokuja hapa usiku wa leo kukesha na ndugu yetu ambaye ni Nyago, ambaye anaenda kufunga ndoa yake, sawa? Una lipi la kuambia wale ambao wamemiss kuplani, wameplani kukosa au ambao wana mpangilio wa kutokuwepo kabisa usiku wa leo?
Naona kama watakosa vingi kwa sababu hapa ndo tumeanza. Hivi bado tumeanza kama mlivyoona tunaboresha boresha na hapo bado hatujamaliza. Yaani ukija mida saa 12 utapasahau.
Okay. Au sio? Umeme utakuwa ni mwingi sana.
Watu watatamani aje tu kupiga picha hapa.
Yes, au sio?
Yaani vitu vingi tu. Niwaite tu mida saa 12 waje tu waone mazingira tu.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Bana, baada ya hapa tunaingia zetu site, au sio? Tunaingia Makere tukachukue matukio kule. Moto ni mwingi sana. Walosema haiwi haiwi, leo itakuwa. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na yana Alobo Vibe TV. Behind camera amesimama msanuaji, lakini pia mkono wake wa kushoto yupo Chaupole. Bye bye.